Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV News. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel hii. Umoja wa Makanisa ya Kikristo wilaya Mbulu wakutana kushiriki ibada ya pamoja ya sikukuu ya Pasaka. Katika ibada hiyo iliyoongozwa na Bishop Stanley Ibrahim Otai, ameiombea ardhi ya wilaya Mbulu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni Aprili 1 mwaka 2024.
Mkifanya mara mbili kwa mwaka, ombeeni mji huu bila kukoma. Mungu wa mbingu ataponya watoto na kizazi chenu.
Na katika ibada hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali pamoja na wananchi kutoka katika makanisa mbalimbali.
Siri na mahali pa siri, e Bwana, huwa ndio makao yako. Tusaidie e Bwana kufanya vizuri. Tupatie watu ambao kwa miaka hizi 5 watadumisha amani, umoja, mshikamano, kuleta maendeleo na uchumi na kutuelekeza sahihi. Kwa kuwa kiongozi ni mtu anaona mbali kidogo. Mungu tusaidie.
Vile vile Bishop Stanley Ibrahim Hotai amewaasa wananchi kuacha njia zilizo mbaya ili kutafuta ufalme wa Mungu, kwa kuwa utasaidia kulinda maadili katika taifa letu.
Biblia imesema wazi hapa, ni ikiwa watu wa Mungu ni pamoja na walioko serikalini, kanisa ndio wajibu wake wa kwanza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuniomba, nitasikia kutoka mbinguni. Unasikia haya maneno? Na kuwasamehe dhambi yao na njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Kuponya nchi kutakuwa na walevi wachache ama hawapo. Kutakuwa na watu wenye kiu ya kupenda kazi na kufanikiwa. Kuna watu wasiotaka uvivu wala uzembe. Kutakuwa na waombaji wasioamsha, wanajiamsha wenyewe. Kutakuwa na watu waimbaji hodari kuliko tuliowaona. Kutakuwa na makanisa mengi zaidi kuliko maduka yote Mbulu, maana hayatoshi watu kuabudu. E Mungu aiponye Mbulu yetu, aponye na watu wake. Mungu wa mbinguni asiwaache ninyi mliomkimbilia.
Mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo wilaya Mbulu, Mchungaji Agustino Walule, amewahimiza wananchi kuiombea ardhi ya Mbulu kila wakati na kuliombea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwepo na amani, mshikamano, hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wewe ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana, tunaomba mfalme ukasimame katika viwanja hivi, tukiwa kwa umoja wetu tunapaza sauti zetu. Ee Mungu, sauti ya kufungua mji na biashara, sauti ya kufungua mfalme miundombinu za barabara na vitu mbalimbali ambazo zimewekwa kama tambiko. Ee Mungu wa baba yetu mfalme, tunasimama mbele zako.
Naye mwenyekiti wa Here's Life wilaya Mbulu ndugu Gerson Tangira amempongeza mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu kwa juhudi zake katika kuchochea maendeleo. Vile vile amewataka wananchi kuiombea ardhi ya Mbulu ili kuvunja madhabahu ya miungu na kuchochea maendeleo pamoja na kuleta wawekezaji.
Baba Askofu, huu mji wa kipekee, na nimtie moyo meya wetu wa jiji hili. Huu mji wake ni wa kipekee, ni mji ambao una madhabahu katikati ya mji, madhabahu ambayo inanena. Haleluya! Haya yaliyofanyika yamefanyika pale njia panda, watu waliinama wakagusa ardhi kuonesha kwamba yale matamko yote ya zamani, kwa kweli msiendelee kusema yalitamkwa, yaani yamesha kui.
Naye mwakilishi wa serikali ndugu Peter Martin Sule na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu, pamoja na kuzifikisha salamu za serikali, amewashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika tukio hilo la kuombea ardhi ya Mbulu. Vile vile ametoa wito kwa makanisa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kuhakikisha matukio ya vitendo vya ukatili yanatokomea katika wilaya ya Mbulu na taifa kwa ujumla.
Kuombea. Na mimi niseme mambo machache ambayo siwaelekezi mtaombaje, lakini yako mambo ya msingi ya kuombea. Juzi juzi tu tulikuwa katika mkutano kule Manyara chini ya mkuu wa mkoa dada Queen Sendiga. Mkutano huo ulihusu masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimwili na ukatili wa kila aina yote unaofanyika katika taifa hili. Na mkoa wa Manyara umechukua rekodi ya nafasi ya pili baada ya Iringa, Hali ambayo si nzuri kabisa. Ninashukuru kwamba kanisa sasa inachukua nafasi yake kukemea haya na kumkumbusha Mungu kwamba tupo tayari kwa ajili ya kutubu mbele zako, kwa ajili ya toba, ili watoto wetu, ili taifa hili liweze kupata uponyaji. Niwaombe sana wachungaji, katika rekodi ya masuala ya ukatili wa kijinsia Mbulu mji pekee kulikuwa na matukio kwa mwaka huu zaidi ya 1000, na yapo mengine ambayo yamefichwa hayakusemwa. Uone ni kwa jinsi gani watoto wetu wa kike wameteswa, lakini hata watoto wa kiume, lakini kuna kina baba wamenyanyasa kina mama, na wapo kina mama siku hizi nao wanaonyanyasa kina baba. Jambo hili ni kwa sababu tumekaa mbali na uso wa Mungu. Inaomba tumrudie Mungu kwa ajili ya toba, ili Mungu aiokoe taifa letu na Mbulu yetu.
Niliyokuletea ripoti hizi niite Mr. Come TZ.